Mbele yako unayemtazama ni Don Dash, kiongozi East Africa wa Illuminati. Tukizungumzia Illuminati, tunazungumzia chama huru, chama cha Freemason. Watu wengi wanasema Freemason au Masonic. Labda kiongozi kidogo utufafanulie tofauti ya Freemason na Masonic na Illuminati kidogo kwa ufasaha, kabla hatujaenda kwenye main points.
Free ni mtu kuwa huru, yani upo kwenye chama lakini upo free kuwa huru kwa kufanya kitu chochote ambacho unaweza ukafanya. Alafu wengi wanajua ukiwa kwenye chama cha Freemason unabanwa kwa kila jambo, au bani, unakuwa huru
Master, the love of money have brought me to your temple.
na unaishi vizuri, yani maisha yako wewe ni safi, ni hea hea. Umeona? Sasa mtu anahisi kuwa Freemason ndo unabanwa kwa kila kitu. Hapana, free kuwa huru na jambo ambalo utalifanya ukiwa kwenye chama. Sitaki kuelezea mambo mengi sana kuhusu Freemason.
Okay, sawa, twende kwenye jambo kubwa ambalo ulisema siku ya leo, lakini ukiachilia hilo jambo ambalo toka juzi ulivyozungumza habari za Askofu GWAJIMA, ulizungumza mambo mengi sana, lakini cha kushangaza zaidi ni kwamba ile video ambayo uliweza kuitoa ukionyesha kwamba mupo mnaenda hekalu, mnaita hekalu au nini?
Hekalu mara nyingi tunaita hekalu.
Hekalu. Unaonesha mnaingia kwenye jengo lenu lile la Freemason. Baadhi ya comment za watu walioitazama hiyo picha wanasema umeedit, lakini inaonekana kabisa lili ni video. Wewe unazungumziaje?
Ile picha ijaeditiwa kabisa, ni kitu ambacho siwezi nikafanya eti kuedit. Mimi nataka niwaambie, narudia tena, ile picha ijaeditiwa na pia sijaiedit mimi, ila mwisho wa hii video ambayo ndugu mtazamaji ambaye unanisikiliza mimi ndugu Don Dash na mwandishi wa habari ambaye amekuja kwangu ashuhudie kila kitu mwisho wa hii interview mwishoni, na mimi nataka uwaoneshe we mwenyewe kuwa hiki kitu kilieditiwa au ni kitu cha live kabisa, kitu ambacho kipo kabisa kijaeditiwa. Ndio maana umenikuta mimi kwangu saizi na umeniona na hizi pete hizi. Umeona nazo pete wanasemaga nimeedit hizi hapa, nimeedit hizi pete hizi. Sijaedit picha, lakini nataka niwazililishe kuwa mwisho wa hii video mtaiona picha kweli imeeditiwa au haijaeditiwa. Ni picha ambayo ni real kabisa.
Okay. Watu wengi wanasema kwamba kwenye comment, wengine wanasema kwamba unakiinua chama cha Illuminati, lakini watu wengine wanasema kwa nini hauwasaidii Watanzania wengi kwenye chama hicho cha Freemason?
Narudia na kauli yangu ile ile, Watanzania kuwasaidia mimi sikatai, na pia chama chetu cha Freemason hakikatai kuwasaidia Watanzania, ila Watanzania bado tujawapata kwa asilimia ile ya usiriasi wao wa kujiunga na chama. Chama hakiwezi kikakufuata wewe ndugu mwandishi wa habari kwa njoo ujiunge, umeona? Ila wewe ndo naangalia maisha yako wewe yanakufanyaje ili ujiunge na chama, ili ujikomoe kwenye umaskini na kuwa mtu ambaye unajiweza kwa kila jambo. Lakini sisi hatutembei kila mtaani kusema wewe njoo ujiunge na chama, wewe njoo ujiunge na chama. Hapana. Kwa asilimia Tanzania ni wachache sana, ila nchi za karibu hizi East Africa Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda pamoja na ukanda wa Kongo, Zambia, Malawi, ni watu ambao wako tayari kufanya kitu chochote ili kukamilisha ndoto zao za kujiunga na chama na kubadilisha maisha yao. Lakini Watanzania ni wababaishaji, ndio maana wengi wanakufa maskini, wengi wanajutia kuwa maskini. Umeona? Kwa hiyo chama yetu kusema kina masharti mengi ya kumzuia mtu asijiunge na chama, ni utayari wako wewe na moyo wako wewe. Kwa hiyo wasinione tu mimi hivi napendeza, umeona. Waandishi wa habari wananitembelea kwangu kunifanyia mahojiano, ni kwa sababu kila kitu naweka wazi na kila jambo naliweka wazi, umeona. Ndio maana mimi nimefanikiwa.
Okay, mtazamaji unayefuatilia chaneli hii, tafadhali tukukumbushe kabla tujaendelea na mahojiano, chini ya video hii kuna alama ya subscribe. Kwanza tukusina kukuomba uibonyeze, utaona na alama kengele utaibonyeza pia. Ukifanya hivyo utakuwa umeruhusu info zote na update ambazo moja kwa moja unazipata hapa. Tupo na Don Dash, kiongozi East Africa wa chama cha Illuminati Amini Freemason. Bwana, utaruhusiwa kudondosha comment kwa ajili ya maswali kuhusiana na Don Dash, ni kitu gani ambacho unapendelea kumuuliza. Lakini Don Dash, nilikuwa nafikiria baadhi ya watu wanasema tupe namba ya Don Dash, Don Dash, Don Dash, tutajie namba. Watu wanataka mawasiliano yako. Ni lini watu kukupata kwenye mawasiliano?
Ndio, ndio maana mimi yani watu wananichekesha kwanza, watu wananichekesha. Sisi chama kama chama hatufichi jambo. Yaani ni vitu vichache sana ambavyo tuna.